هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine niko sehemu ya Shimoni kwenye kijiji kinachojulikana Mkwiru katika madrasa inayojulikana Darul Hannan. Nimekuja mimi hapa walillahi alhamdu, baada ya kuja siku za nyuma kuja kuleta kile nilichojaliwa kwenye kuifikisha amana ambayo kwamba ilikuwa ndugu zetu wanatatizika kuhusu masala ya jabia, jabia lao ilikuwa limeharibika. Basi nilipokuja kuleta amana, wakanionyesha mambo mengine kuhusu sehemu hii ambapo kwamba sisi tupo hapa. Ni sehemu ambapo kwamba mayatima ndipo wanapolala. Walillahi alhamdu, kuna aliyojitokeza mpenda kheri akatengeza vitanda mnavyoviona, vitanda 36, lakini wakawa na upungufu ndugu zetu hawa walimu pamoja na wasimamizi wa madrasa hii ambayo kwamba inalelea mayatima, walikuwa na upungufu wa magodoro na walikuwa wanahitajia sola. Walillahi alhamdu, amejitokeza ndugu yetu mpenda kheri, Mwenyezi Mungu ambariki sana, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, Mwenyezi Mungu amfurahishe, Mwenyezi Mungu amkinge na kila shari, kila la furaha Mwenyezi Mungu azidi kumpa, na kila la hasira lenye kumuudhi yeye Mwenyezi Mungu amwepushie, na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake hapa duniani na amfaulishe kesho akhera kwa wema aliofanya. Kwa kusema la kweli, amefanya neema kubwa sana. Magodoro 36 yote amesimama yeye, na sola na kila kinachohitajika kwenye sola kufanya kazi pia amesimama yeye. Bali sitoshe, wenyewe walihitajia sola pamoja na magodoro, lakini kwenye kuzungumza na mimi kwa simu akanambia, shekhe, tuwaekee na taa, tuwaekee na feni. Hii ni ishara tosha kuonesha kwamba ni mpenda kheri, kwa sababu sisi waja, sisi kwa sisi, mashahidi kwa wengine, na twashuhudia watu namna wanavyofanya mambo ya kheri. Mungu ambariki sana na jaza yake iko kwa Allah tabaraka wa taala. Hapa niko na walimu na kiongozi wa sehemu kama hii Sheikh Muhdhar, twamkaribisha naye azungumze yale alionayo. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala almujtaba Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ashrafu wa ba'd. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika hapa na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Pili, tumshukuru sana ndugu yetu ustadhi wetu Sheikh Ubuddin, kijana wa Sheikh wetu Sheikh Ali Bahero Mombasa, na amewajulisha Waislamu wa hapa nchini na nje ya nchi katika haja nyingi zinazohitajika katika kituo chetu, kituo cha Darul Hanan, ambacho kwamba sehemu kubwa pia inayoshughulikia ni kuhudumia mayatima. Twashukuru sana baada ya kuonana naye wiki iliyopita kuja kwa msaada wa jabia la maji, sadaka bora kabisa. Na tulipolia kilio hichi cha umeme katika nyumba wanayolala wanafunzi hasa mayatima, haikupita tena wiki nyingine, leo amekuja walillahi alhamdu na msaada wa sola kubwa ambayo kwamba ina kiwango cha watts 300 pamwe na mafeni na taa, isitoshe na magodoro ya kulalia watoto, magodoro 36. Ni masafa makubwa marefu sana kutoka Mombasa kuvuka bahari mbili hadi hapa. Kwa kusema kweli, na humo njiani kuna wahitaji wengi sana. Sisi hatuna la kuongeza zaidi ya aliyosema shekhe, isipokuwa ni Kukamilisha sera na nyendo za Waislamu ambao kwamba wakifanyiwa kheri kulingana na muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumshukuru aliyowafanyia kheri, na kama hawana la kumlipa aliyowafanyia kheri lolote, basi ni kumwombea Mungu zaidi kwa kusema jazahullahu khairan. Basi sisi twainua mikono, sisi makamati, mayatima na wageni na wanakijiji kwa jumla, kumuomba Mwenyezi Mungu katika mwezi wake huu mtukufu, mwezi wa Rajabu, katika miezi haram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali njema kama hizi, bali aziongeze kwetu sisi na wengineo wasiokuwa sisi, afungue mikono ya khair na baraka kama hii ya wahisani. Twaomba kwa pamoja na tungemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake mazuri na kwa sifa zake tukufu, na katika miezi kama hii atakabali atoa hii, atakabali wema huu, auzidishe kwa kuwazidisha kama alivyoahidi yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ndio aliyosema wa qawluhu haqu ud'uni astajib lakum, na sisi twamuomba bi asma'ihi husna wa sifatika al-ula rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nas'aluka Allahumma an taftah lana lahu abwaba rahmatik. Allahumma iftah lahu abwaba khairatik. Allahumma ighfir lahu wa liwalidayhi. Allahumma ighfir lahu wa liwalidayhi. Allahumma ahsin aqibatahum fi umurihim kullihim ya arhamar rahimin. Allahumma sid fi ihsanihim ya arhamar rahimin. Allahumma aqdiq alayhim shabab rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aqdiq alayhim shabab rizqika ya arhamar rahimin. Allahumma in kanat arzaqahum fi as-samai fanzilhu ya arhamar rahimin. Wa in kanat fi khabaya al-ardi fa akhrijhu ya arhamar rahimin. Wa in kanat qalilan fa akthirhu ya arhamar rahimin. Wa idha kathurat fabarik lahum fi arhamar rahimin. Allahumma barik lahum wa li awladihim ولجيرانهم ولوالديهم وللمؤمنين والمؤمنات أرحم الراحمين. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa majina yako matukufu na kwa sifa zako nzuri, na katika saa hizi asaa ziwe ni saa za kabul na kujibiwa dua, usiziregeshe patupu. Sisi ni wenye kukosa kwako, sisi ni madhaifu, tunataka nyingi. Usijalie ukosa wetu na udhaifu wetu ni wenye kufanya kizuizi dhidi ya dua hii. Twakuomba Mwenyezi Mungu azidishie ihsani waliotufanyia ihsani. Allahumma ati man at'amana, Allahumma aski man saqana, Allahumma aksi man kasana, Allahumma rizq, Allahumma awfir alaihim arzakum ya arhamar rahimin. Kwa majina yako mazuri na kwa sifa zako tukufu tunakuomba Mwenyezi Mungu uwazidishie riziki zao. Mwenyezi Mungu wafungulie milango ya kheri. Iwe hii ndio sababu ya kufunguka mengine katika wayatakayo watamanio na wambao kwa wao na familia zao na wazee wao walioko na waliotangulia mbele za haki ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu ikundue mikono yako, mikono yao kwa kuwakundulia hawa, watusaidie kama alivyosaidia sisi hapa, wasaidie na watu wengine katika ulimwengu. Na ukubali atwaya zao Mwenyezi Mungu hizi na nyinginezo. Mwenyezi Mungu wewe ndiye mkwasi, wewe ndiye mwenye kutoa, wewe ni mfalme wa wafalme. Mwenyezi Mungu wewe ndiye mpaji. Mwenyezi Mungu kila usemalo wewe kwa matakwa yako kun linakuwa. Twakuomba kutumia harufu hizo kaf na nun, wafungulie milango ya kheri, milango ya baraka, milango ya siha, milango ya arzak, uwavishe, uwanyweshe, uwalishe. Mwenyezi Mungu la kutosha, la zaidi, la kuwakinaisha, iwe ni pepo yako ya Firdausi. Uwavishe sundusi ya arhamar rahimin katika pepo zako, uwanyweshe katika haudhi ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam na katika salsabili katika mito ya peponi ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu usiweke kikwazo chochote katika dua yetu hii. Mwenyezi Mungu twakuomba, kwani sisi twakushukuru wala hatukufuru. Twakuomba Mwenyezi Mungu utupe wala usitunyime. Mwenyezi Mungu utubarikie wala usitukatalie ya arhamar rahimin, kwani sisi ni wanyonge. Mwenyezi Mungu tumepata watu ambao kwamba wametukirimu bila ya wasiwasi wala kutia shaka wala kusita baada ya kusikia kilio hichi. Mwenyezi Mungu takuomba uwalipe hapa duniani na malipo ya kesho akhera, ambapo ndio mema zaidi. Nas'aluka Allahumma min alkhair kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimnahu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ma alimnahu wa ma lam na'lam. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفى، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يؤول على من سواك غنى، نسألك اللهم بعظيم أنوارك السنية التي أزالت لنا القلب وصدى أن تقضي لنا المهمات الدينية وتتم لكل مقصده من أمور الدنيا أخرى، يا من ملأ الوجود جاد جود جوده وجدوى. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Mpaka hapo tunasema shukran wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر